Ni kwamba wakazi wa Maili Nne eneo la Chepseon katika kaunti ya Kericho wamepata hasara kubwa kutokana na moto ulioteketeza biashara zao na familia kadhaa zimeachwa bila mtaji. Hii ni kutokana na moto huo ambao pia uliathiri sehemu nyingi za makazi. Winnie Chepkemoi anaarifu kutoka kaunti ya Kericho pamoja na kuelezea changamoto zilizotokea wakati wa kuzima moto huo.
Wakazi wa Maili Nne katika eneo la Chepseon wanakadiria hasara kubwa, na hii ni kutokana na moto ulioteketeza nyumba zao za biashara usiku wa kuamkia leo.
Mimi nilikuwa na duka yangu hapa tu, mahali umeona hapa. Hapa hapa tu, kuanzia hapa nimepoteza kila kitu ya duka, nilikuwa naishi nyuma ya duka. Nimepoteza kila kitu ya duka. Mimi nashukuru tulipiga nduru, watu wakakuja tukasaidiana. Kwa kidogo yenye tulikuwa inashirika, zingine ikachomeka ya sitting room yote, bedroom yote, kila kitu tu. Nguo nimebaki nao ni hizi tu, nimeenda tu kubadilisha saa ingine ilikuwa imeraruka.
The county government should be a bit more proactive. Many people could have been helped if there was that proactivity. So penye naomba tu county government is that wakuje wasaidie watu wenye wameathirika.
Hii moto ilianza kitu kama saa 10 asubuhi. Sasa mali yangu yote imeungua. Sasa naomba tu serikali ama gavana ama mtu yeyote tu mwenye ako na willing kutusaidia. Tunaomba tu msaada kabisa, hatuna chochote.
Maji yenye tulileta haingesaidia juu moto ilikuwa kubwa. So sisi tukaamua tu kubomoa maduka za wanabiashara hapa ili tutoe nini? Tutoe bidhaa zenye ziko ndani zisivunjike, zisiharibike na moto. So chenye tulifanya tukabomoa nyumba moja tukidhani ndio moto isipite iende ichome mtaa yote. Lakini kumbe nini, jitihada zetu hazikufua dafu kwa sababu hiyo moto tena ilipita ikanini, ikachoma nyumba hizo maduka zingine.
Moto ikishawaka kitambo kuokoa haitaki dakika mingi. Hii ndio wito bado nitaitana kwa kaunti. Ni changamoto kwa serikali ya kaunti kwamba inastahili tununue na tuweke station ya hii kuzima moto katika kila sub county.
Na kwa sasa wakazi hao wanatoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuwasaidia ili waweze kuendelea na biashara zao. Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.